Watazamaji na wasikilizaji wetu, karibuni katika somo la leo. Ni matumaini yetu kwamba hali nzuri. Hivi leo tutakuwa tunajibu swali la tumbo lisiloshiba, na swali lenyewe linasoma mifano mwafaka, jadili nafasi ya mwanamke katika hadithi Shoga Yake Dada Ana Ndevu. Tarudia swali. Kwa kutoa mifano mwa nafasi ya mwanamke katika hadithi ya Shoga Yake Dada Ana Ndevu. Upatini. Tunakaribisha mtazamaji, tazama video hii hadi mwisho ili ukaweze kupata hoja. Kumbuka tulisema mtihani wa karatasi ya tatu, mtihani wa hoja. Hoja, na kadri ambavyo utatoa hoja nyingi ndivyo ambavyo utapata alama nyingi. Tunakuuliza ujisajili hapo chini, bonyeza subscribe hapo chini, bonyeza alama ya kengele na ubonyeze, ukibonyeza like video hii itapendekezwa kwa wanafunzi wengine ambao wanafanya marudio. Kwa shukuru sana. Tunawatakia kila laheri katika mambo ambayo mnayafanya na bila shaka mtafanikiwa. Turudi katika swali la leo ambalo ulikuwa unaambiwa kwa kutoa mifano jadili nafasi ya mwanamke katika hadithi ya Shoga Yake Dada Ana Ndevu. Kwa hivyo tutakuwa tunajadili jinsi ambavyo mwanamke amejitokeza katika kile kitabu hadithi ya Shoga Yake Dada Ana Ndevu. Kitu cha kwanza kabisa, mwanamke amejitokeza kuwa mwenye tamaa, kwamba yule msichana Safia alikuwa anatamani sana kufanya mapenzi, na kwa hivyo utapata kwamba alitumia hila njia zote zile mapenzi, na utapata alileta kijana wa kiume kwa nyumba, walikuwa wanafika pale jioni. Wazazi wao wakifikiria anasoma, wanaponda raha katika kile chumba chake Safia. Kwa hivyo mwanamke amejitokeza kuwa mwenye tamaa. Pia mwanamke amejitiwa mtu mjanja, kwa sababu utapata huyu Safia anatumia maarifa, anatumia ujuzi ili kupata fursa ya kufanya mapenzi. Kwa hivyo mwanamke amejitokeza kuwa mjanja. Katika kauli yetu ya tatu utapata kwamba mwanamke amejitokeza akiwa muuaji, kwa sababu Safia anajaribu kutoa ile mimba. Alikuwa anataka kudhulumu yule mtoto ama kiumbe alichokuwa amekibeba, lakini mambo yakamwendea mrama, na kwa hivyo Safia alifanya nini? Alifariki. Kwa hivyo mwanamke amejitokeza akiwa muuaji. Katika kauli yetu inayofuata ni kwamba mwanamke amejitokeza kuwa mwenye mapenzi ya dhati. Utapata Safia ambaye alikuwa anaitwa Bi Hamida alikuwa anampenda sana mwanawe Safia. Na utapata kwamba anamsifu, alikuwa anamsifu kwa sababu alikuwa anapita sana babake, walikuwa anamsifu, alikuwa anasema huyu ni mtoto ambaye ana tabia nzuri. Na kwa hivyo utapata mwanamke amejitokeza katika kauli hii kuwa mwenye mapenzi ya dhati, alimpenda sana Safia. Katika kauli inayofuata ni kwamba mwanamke amejitokeza akiwa mdadisi ama mtu wa kuchunguza, kwa sababu Bi Hamida aliweza kutambua kwamba Safia alikuwa anatabia akiwa amelegea, amekuwa mnyonge. Akataka kujua hali yake ya afya, na utapata kwamba alipomuuliza Safia, Safia alikataa madai ya mama yake kwamba yeye hana mimba, alikataa. Kwa hivyo mwanamke hapa amejitokeza kuwa mtu wa kudadisi ama mtu wa kuchunguza, mtu mwenye makini sana. Katika kauli inayofuata ni kwamba mwanamke amejitokeza kuwa na ubinafsi.
Amejitokeza kuwa na ubinafsi kwa sababu utapata Safia hakuwa anafikiria kile kitoto alikuwa amekibeba, na unaona anafanya maamuzi ya kufanya nini? Ya kukiangamiza. Akifanya kile kitendo na yeye anafariki, kumaanisha mwanamke katika hadithi hii amejitokeza kuwa na ubinafsi. Katika kauli yetu ya mwisho ni kwamba mwanamke amejitokeza kuwa mtu alikuwa mchangamfu, kwa sababu utapata kwamba Safia alikuwa mchangamfu sana, lakini alipopata mimba akaanza kudidimia, akaanza kuwa mnyonge, akakosa uchangamfu, na mwishowe mama yake alitambua kwamba kuna shida. Kwa hivyo katika kauli hii ni kwamba mwanamke amejitokeza kuwa na uchangamfu ama kuwa mtu mchangamfu. Wa somo la leo, na tunakushukuru sana mtazamaji wetu kwa kuweza kutazama video hii hadi mwisho. Tunakuuliza mtazamaji uweze kutuandikia maoni yako ambazo zinaonyesha ama zinaeleza nafasi ya mwanamke katika ile hadithi ya shoga yake dada ana ndevu. Tuandikie kauli hapo chini. Wanafunzi wale watakuja kusoma ama wapenzi wa lugha ya Kiswahili, wakija hapa katika chaneli hii kuangalia majibu, watapata hiyo kauli yako na watashukuru sana. Pia tunataka kuchukua fursa hii hapo chini, bonyeza alama ya like na ubonyeze alama ya kengele na tutashukuru sana. Kwa wale ambao wamejisajili, mnaendelea kututia motisha, kuendelea kuwasaidia waweze kupita mtihani wao wa KCSE. Hadi wakati mwingine, kwaheri kwa sasa.